Habari msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Bado tupo katika kitabu cha Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Msimulizi wako ni mimi Fathia Abeid. Kama kawaida, nitarudia sehemu iliyopita kidogo na tutaunganisha sehemu itakayofuata.
بألف ليلة وليلة.
Asubuhi ya pili, mawalii wenzake waliokuwa na wasiwasi wa kutokujua alikokwenda wakafurahi sana kumkuta walii kalala pale kisimani. Naye akawaeleza jinsi yule mgeni wake alivyojaribu kumdhuru. Wakati akiongea na wenzake hivyo, mara paka wake mweusi akatokea, akamchukua, akampakata, akamnyofoa manyoya saba kama alivyotamka yule jini. Wakati alipokuwa akiongozana na wenzake kuingia ndani, mara wakamwona sultani anawajia akiongozana na kundi la askari na wazee wa majilisi yake. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Baada ya kusabahiana na kukaribishwa ndani kwa heshima, sultani akamchukua walii kando, akatoa udhuru wake kwa kumwambia, Sheikh mtakatifu, bila shaka umeshajua lililonileta kwako. Naam saidi yangu, akajibu walii, kama sikosei, umekuja kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa wa binti yako. Naam, akasema sultani, na ukijaliwa kumtibu kwa dua na swala zako, nitakushukuru milele. Insha Allah saidi yangu, akatamka walii. Tafadhali mtume mtu aende akamlete binti sultani, nami nitalifanya nitakalojaliwa. Binti sultani akafikishwa kwa walii huku kafungwa kamba mikononi ili asifanye fujo kwa ajili ya maradhi yake. Alikuwa kafunikwa ushungi gubi gubi asionekane sura, na huku ameshikwa na wajakazi wake walioandamana naye. Bila kukawia, walii akachukua chetezo cha shaba chenye makaa ya moto, akayatia yale manyoya saba ya paka, akamfukiza nayo binti sultani. Mara ile ile kukasikika kelele za Maimun binti Dimdim zikipaa juu wakati akimtoka binti sultani kichwani.
بألف ليلة وليلة.
Baada ya muda mfupi, binti sultani akapata nafuu, akapumua, akauliza alikokuwa, na alipomwona yule walii akajifunika ushungi na kuuliza kilichomleta pale. Sultani kuona binti yake kapata nafuu na anatamka maneno yale, akamkumbatia pale pale, akamshika mikono yule walii akaibusu. Halafu akauliza, je, waungwana mliohudhuria hapa, mtu mwema kama huyu anastahili ujira gani kwa kuniponyeshea binti yangu? Wote walioandamana naye wakajibu kwa umoja, hakika anastahili kuozwa binti sultani, na hivyo ndivyo nilivyodhamiria, akatamka sultani kwa furaha. Kwa hiyo toka sasa nanadi kuwa walii huyu mwema ni mkwe wangu. Basi bila kukawia, sultani akatoa amri sherehe za harusi zitayarishwe. Mambo yalipokuwa tayari, akamwoza binti yake. Baada ya muda si mrefu, waziri mkuu akafariki dunia na majilisi nzima ikapendekeza walii awe waziri mkuu. Na baada ya miezi michache, sultani naye akaaga dunia.
بألف ليلة وليلة.
Kwa kuwa hakuwa na mtoto wa kiume wa kurithi kiti chake cha enzi, kwa kauli moja majilisi nzima ikamchagua tena walii kuwa sultani. Siku moja, wakati yule walii ambaye sasa ndiye sultani alipokuwa akitembea mitaani akiongozana na wazee wa majilisi yake, mara akamwona yule hasidi wake kasimama katikati ya kundi la watu akiongea nao. Sultani akamnong'oneza mmoja wa mawaziri wake aende akamletea yule mtu aliyekuwa akiongea pale na wale watu, lakini atahadhari asimtishe. Alipofikishwa mbele yake, sultani akamwambia yule hasidi, rafiki yangu, nimefurahi sana kukuona tena baada ya muda mrefu. Hapo akamwamrisha mtunza hazina wake, nenda ukampe rafiki yangu huyu riali 1000 za dhahabu kutoka katika hazina yangu, na ashehenezwe ngamia 20 bidhaa mbalimbali kutoka ghalani mwangu, kisha asindikizwe na mlinzi maalum mpaka kwake. Baada ya ukarimu huo, sultani akamuaga yule hasidi wake bila kumdhuru.
Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Leila U Leila.
بألف ليلة وليلة.
Nilipomaliza kumhadithia jini kisa hiki, akaendelea yule wali. Nikamweleza jinsi hadithi hii inavyolingana naye, nikamwambia, ewe jini, kama walii alivyomsamehe hasidi aliyemwonea kijicho, aliyemsaka mpaka akampata, akakusudia kumuua kwa kumtupa kisimani, hata hivyo akamsamehe, na kusihi nami unisamehe. Jini likajibu, nitakuachia maisha yako, lakini sitakuachia vivi hivi uende zako bila kuadhibiwa. Hapo likaninyakua, likapaa nami angani mpaka nikaiona ardhi huko chini kama doa la wingu. Liliposhuka likanitua juu ya jabali moja refu, likachutama, likachukua mchanga fumba tele, likaunuiza maneno, likanimwagia nayo likisema, badilika utoke katika umbo la binadamu uwe nyani. Mara ile ile nikageuka kuwa nyani zee lenye sura mbaya, na mara ile ile lile jini likatoweka mara moja na kuniacha peke yangu pale ukiwani. Nikalia kwa uchungu kwa yale masaibu yaliyonipata.
بألف ليلة وليلة.
Baada ya muda nikalishuka lile jabali, nikajikuta kwenye tambarare pana iliyonichukua mwenzi mzima kuivuka, mpaka siku moja nikawasili kwenye ufukwe wa bahari. Wakati nikitafakari la kufanya pale ufukweni, mara nikaona kwa mbali merikebu moja ikija kasi kwa upepo mzuri uliokuwa ukivuma. Iliponikaribia, nikajificha nyuma ya lile jabali palipokuwa na lindi refu. Ilipotia nanga pale kwenye ukingo wa jabali, nikaidandia. Ilikuwa merikebu kubwa iliyobeba shehena ya kila namna na ilijaa wafanyabiashara wengi ambao waliponiona walipiga kelele, mmoja akisema, nahodha, unataka kumbeba nyani huyu aliyekuwa hapa ukiwani penye majini na mashetani? Bila shaka ana mkosi na atatuletea balaa. Muue mara moja, akapiga kelele mwingine. Hebu nipishe nimpige upanga, akaongeza watatu. Nikamkimbilia nahodha, nikajitupa miguuni pake huku nimeshika upindo wa kanzu yake kama dalili ya kumwomba anisalimishe.
بألف ليلة وليلة.
Nahodha alipoona jinsi nilivyokuwa nikilia na kutetemeka, akanionea huruma. Akawaambia wote waliokuwa mle marikebuni, nyani huyu amejisalimisha kwangu, nami naahidi kumlinda. Kwa hiyo asitokee yoyote wa kutaka kumdhuru. Baada ya kutamka maneno hayo, nahodha akanigeukia, akaongea nami kwa maneno ya huruma ambayo niliyafahamu. Basi nikasalimika, nikawa kama mtumishi wake mle merikebuni. Basi baada ya kusafiri kwa upepo mwanana kwa muda wa siku 50, siku moja tukawasili kwenye bandari ya jiji moja kubwa ambalo idadi ya wakazi wake Mwenyezi Mungu tu ndiye aliyejua jinsi walivyokuwa wengi. Tulipotia nanga forodhani, tukajiwa na mashua nyingi zilizojaa watu waliokuja kuwalaki jamaa zao au waliotaka kutazama au waliotaka kununua bidhaa za tunu zilizokuwa ndani ya merikebu yetu. Moja ya mashua hizo ilibeba wajumbe wa sultani waliotaka kila mmoja wa wafanyabiashara waliokuwa mle merikebuni aandike mistari michache ya hati yake kwenye karatasi maalumu walizokuja nazo. Wakatuarifu kuwa waziri mkuu aliyesifika sana kwa hati yake nzuri na kwa sanaa yake ya kuandika na kuchora amefariki dunia, na kwamba sultani ameapa hata mwajiri mwingine yoyote isipokuwa mwenye hati nzuri kama marehemu waziri wake. Na mpaka sasa bado hajapatikana mtu kama huyo anayetafutwa. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Leila U Leila.
بألف ليلة وليلة.
Niliposikia maneno hayo, nikamrukia yule aliyekuwa na zile karatasi, nikazinyakua. Wote wakaogopa nitazichana au nitazitosa baharini. Wakaanza kunifukuza na kuniandama mle merikebuni, huku wakinipigia makelele na kunilaani. Ijapokuwa nilikuwa na umbo la kinyani, nikawafanyia ishara ya kuwajulisha kuwa nataka kuandika. Hapo nahodha akasema, mwacheni aandike kama anataka, akiziharibu nitamwadhibu, lakini akiziandika kwa hati nzuri nitamfanya mwanangu, kwani katika maisha yangu yote bado sijapata kumwona nyani mwenye akili kama huyu. Basi nikachukua kalamu nikaichovya wino uliokuwa ndani ya kidau, nikaandika mistari 6 yenye hati mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa ya aina ya ruki, ya pili ya ribani, ya tatu ya thuluthi, ya nne ya naski, ya tano ya tumar na ya sita ya muhakik. Na kila hati nikaiandikia shairi tofauti la kumsifu sultani.
بألف ليلة وليلة.
Hakutaka tena kutazama hati za wengine. Pale pale akaamrisha, nendeni upesi kwa mwandishi wa hati hii, kamvisheni joho hili la fahari, mpandisheni juu ya farasi wangu, mleteni hapa kwa shangwe na vigelegele. Kusikia maneno ya sultani wote wakacheka. Ndipo mmoja wao akasema, Saidi yetu, kwa kuthubutu kucheka, maana hati hizi ulizozichagua hazikuandikwa bali zimeandikwa na nyani, mali ya nahodha wa merikebu moja iliyotia nanga bandarini leo asubuhi. Sultani akastaajabu sana kusikia maneno hayo. Akacheka akasema, nyani? Nyani huyo ni nyani wa namna gani? Lazima nimnunue.
بألف ليلة وليلة.
Akatoa amri waende upesi tena forodhani, wakamnunue, wakamvishe joho la kiwaziri, wampeleke kwake upesi. Nahodha alikuwa mtu mwema. Alipoona hati ya sultani akasema, nyani huyu anastahili kukaribishwa na sultani, kwani ni muungwana. Basi watumishi wa sultani wakanivisha lile joho la heshima, wakanipandisha juu ya farasi wa sultani, wakanipeleka moja kwa moja mpaka kwa sultani, wakanipitisha katika barabara kuu ya jiji. Njiani ikawa halaiki ya watu imejikusanya kushuhudia ajabu ya nyani kuvishwa joho la heshima na kuchaguliwa kwa waziri mkuu na kupandishwa juu ya farasi wa sultani. Wakawa wanapiga makofi, vigelegele na vifijo vya hoihoi. Nilipowasilishwa kwa sultani, nikashuka juu ya farasi, nikaenda moja kwa moja mpaka mbele ya kiti cha enzi alichokuwa amekikalia. Nikamwamkia sultani kwa heshima kwa kujiinamisha chini mara tatu. Kisha nikajilaza kifudifudi miguuni pake. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Leila.
بألف ليلة وليلة.
Sultani akawaruhusu watumishi wake waende zao isipokuwa mkuu wa matoashi na mjakazi wake mmoja tu. Halafu akaamuru chakula kiandaliwe. Kilipoandaliwa akaniashiria nile naye. Nikanyanyuka, nikaibusu sakafu mara 7 mbele yake, nikaketi, nikala naye kiungwana. Tulipomaliza nikanawa mikono, nikachukua karatasi, kidau cha wino na kalamu ya unyoya. Nikaandika shairi la kumshukuru sultani kwa ukarimu wake. Alipolisoma, sultani akastaajabu sana, akasema, ajabu gani hii ya nyani kuwa na akili na ujuzi kama huu? Hakika bado sijashuhudia nyani wa namna hii. Hapo akaagiza aletewe mchezo wa sataranji. Akaniashiria nicheze naye. Mara ya kwanza nikamwacha anishinde, lakini michezo miwili iliyofuata nikamshinda. Naye akastaajabu sana, kwani alikuwa hodari sana wa kucheza sataranji. Ndipo alipotamka, ama nyani huyu angekuwa mwanadamu, angekuwa mtu jasiri na mwenye busara katika karne hii.
بألف ليلة وليلة.
Hapo akamgeukia mkuu wa matoashi aliyekuwa katusimamia akamwambia, nenda upesi ukamwite binti yangu Situl Hasan aje ashuhudie ajabu ya huyu nyani. Baada ya muda mfupi yule toashi akarejea akiongozana na binti sultani mzuri ambaye mara tu aliponiona Akajifunika ushungi. Baba, akatamka Situl Hasan, imekuwaje umeniita mbele ya mgeni? Binti yangu, akajibu Sultani, hapa pana mkuu wa matoashi aliyekuita, mjakazi aliyekulea, huyu nyani na mimi. Huyo mgeni unayemtaja yuko wapi? Baba, akasema Situl Hasan, huyu nyani unayemwona mbele yako ni bin Sultani aliyerogwa na mwana wa Jerjis bin Iblis ambaye amemuua mkewe binti ya Stimerus, mfalme wa kisiwa cha Mpingo cha Ebenus. Hakika huyu unayemfikiria nyani ni msomi alim wa kupindukia. Ama huwezi kukisia jinsi sultani alivyostaajabu. Akaniangalia tena kwa makini, akaniuliza,
بألف ليلة وليلة.
je, ni kweli hayo aliyoyatamka binti yangu? Nikatingisha kichwa changu kumthibitishia kuwa ni kweli, huku nikilia. Je, umejuaje amerogwa? Akauliza sultani. Nami nataka kwenda. Baba, akajibu Situl Hasan, nilipokuwa mdogo nilifunzwa uchawi na ajuza mmoja aliyekuwa na ujuzi mkubwa wa sanaa hii. Nikakariri namna 70 za uchawi zilizo tofauti. Kujisifu si uungwana, lakini nikizitumia kufumba na kufumbua kope za macho, naweza kuliangamiza jiji lako hili na kuyatawanya mawe yake mpaka kwenye mlima Kafu na kupageuza hapa kuwa bahari ya kina kirefu na kuwageuza wakazi wake wote kuwa samaki. Hali kadhalika, kwa kumtazama mtu naweza kumtambua aliyerogwa na aliyemroga. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, akatamka Sultani, kama ni hivyo, tafadhali binti yangu mrudishe tena umbo lake nipate kumfanya awe waziri wangu mkuu. Insha Allah, akajibu Situl Hasan.
بألف ليلة وليلة.
Hapo akaenda akachukua kisu kilichonakshiwa kwa herufi za Kiyahudi, akakitumia kuchorea duara katikati ya ukumbi wa kasri. Humo akaandika herufi za kichawi, kisha akasimama katikati yake akatamka maneno ambayo hatukuweza kuyaelewa. Mara ile ile pakatanda giza nene la kutisha, mpaka sote tuliokuwa mle tukadhani nchi nzima itaangamia. Hofu yetu ilizidi wakati tulipoona jini mwana wa Ibilisi limetokeza ghafla katika umbo la kutisha, likiwa na mikono kama matawi yenye ncha kali, miguu kama mashina ya mitende na macho yaliyong'aa kama karabai. Sote tukaingiwa na hofu tusijue la kufanya, isipokuwa binti Sultani tu ndiye aliyeliambia, mbwa wa mwisho we, unadhani nitatishika? Msaliti mkubwa, likajibu lile jini, umevunja ahadi yako. Je, hatukuwapa kuwa hatutaingiliana katika mambo ya dakhili? Sasa unastahili kukabili mwisho wa maisha yako.
بألف ليلة وليلة.
Baada ya kutamka maneno hayo, lile jini likajigeuza simba lililofunua kinywa wazi, likamrukia binti Sultani. Lakini mara ile ile Situl Hasan akaunyofoa unywele mmoja kutoka katika nywele zake ndefu, akautingisha tingisha, na mara ile ile baada ya kunuiza maneno fulani, ule unywele ukageuka kuwa upanga mkali, akamfyeka nao vipande viwili. Mara ile ile yule simba akatoweka, isipokuwa kichwa chake kilichogeuka kuwa nge kubwa lililoinua mkia likamfuata Situl Hasan. Lakini mara Situl Hasan naye akajigeuza joka likamwandama. Wakaanza kupambana vikali. Mara lile nge likajigeuza koho na joka nalo likajigeuza kipanga aliyelishukia kwa kasi. Wakaandamana mpaka nje walikotowekea angani. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Baada ya muda, mara ardhi ikatetemeka, ikafunuka, pakatokea paka jeusi lililosimama na manyoya yake mgongoni. Likalia kwa sauti ya kutisha, kwani lilikuwa limeumwa mkia na mbwa mwitu aliyekuwa Situl Hasan. Vita kali ikaendelea pale baina yao mpaka paka aliyezidiwa akajigeuza komamanga kubwa jekundu ambalo liliruka na kutumbukia katika birika kubwa la chemchemi ya maji yalokuwa akibubujika pale. Mbwa mwitu naye akapiga mbizi akamfuata, lakini mara ile ile lile komamanga likaibuka tena na kuanza kuvimba mpaka likawa na ukubwa wa tango maji. Likalipuka na kutawanya chembe zake kote. Mara mbwa mwitu naye akageuka jogoo kubwa jeupe lililoanza kudona na kuzimeza zile chembe isipokuwa moja tu, ambayo kwa bahati mbaya liliangukia katika ufa wa lile birika la chemchemi ya maji ikafichika. Hapo jogoo likawika, likaanza kupigapiga mbawa zake huku likitufanyia ishara kwa mdomo wake, lakini hatukuelewa lilikuwa likijaribu kutuambia nini. Mwisho likatoa mlio wa kutisha uliotufanya tudhani lile kasri litapasuka. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu itakayofuata ya Alfu Leila U Leila. Ulikuwa nami msimulizi wako Fatia binti Abeid.